Angalia Al Kheri Online TV.
Ama kwa hakika maneno yangu ni mafupi. Kuna kitu kinaitwa uzalendo, yaani watu wanaita uzalendo. Ukiangalia wanafalsafa na wataalamu wameeleza uzalendo ni kuanzia nyumbani kwako, yaani kuheshimu kile kilichoko nyumbani kwako na kuridhika nacho na kukipambania kuhakikisha kwamba hakitetereki katika familia yako. Yaani ukiona mtu ana familia alafu yeye ndo anapambana kuibomoa familia yake, ujue wewe sio mzalendo. Lakini kupambania kijiji au mji, kwa sababu huko zamani wakati neno linakuja mzalendo, kulikuwa na miji, yaani sio nchi kama unavyoiona nchi ya Tanzania, ilikuwa ni miji. Ndio hata ukiangalia kwenye Qur'ani wametaja sana vijiji, wametaja miji, kwa maana kutoka kijiji mpaka kijiji, kutoka mji mpaka mji ilikuwa ni miles, kilometers kuja kukifikia kijiji, na walikuwa wanajitenga, wako idle kabisa katika eneo hilo. Sasa ili uweze kujua mzalendo, ni lazima ujue anayelinda hadhi na anayeheshimu hadhi ya kijiji chake au mji wake. Na hata kama kuna makosa yanafanyika, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Yaani kila mwanadamu hajaachwa na kukosewa, maanake hata na manabii na mitume na wenyewe walikosea, ingawa kukosea kwao si kwa namna yetu, lakini na wenyewe waliingia katika makosa. Sasa ukiona mtu hawezi kulinda kijiji chake, hawezi kuheshimu mji wake au kijiji chake, huyo kwa tafsiri nyingine sio mzalendo. Lakini ikahama ikahamia kwenye nchi, pale tulipoanza kugawana mataifa mbalimbali ambayo kayataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kabaila na makabila, tukawa tunajitenga sasa. Unajua hapa wanaishi wa Tanzania, hapa wanaishi Waganda, hapa wanaishi wa Australia, hapa wanaishi wa Namibia. Ndio ikabaki sasa uzalendo ni ule wa kinchi. Kinachotaka kusemwa ni kitu gani? Namna yoyote iwavyo katika nchi au katika eneo lako kutapatikana makosa, lakini lazima kuwepo na namna nzuri ya kukosoa makosa yale. Kushindwa kukosoa kwa namna nzuri ya kukosoa, maana yake unaweza ukajikuta umesababisha vurugu na uvunjifu wa amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika surati Nahl aya 125 akimwambia, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana wajadiluhum billati hiya ahsan, na kuendelea kwamba ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwaita watu kwenye dini kwa mlezi wa Mola, maana yake ni tabia njema, ni mwenendo mzuri, ni namna ya kuongoza. Na hapo ukumbuke Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye anatueleza na sisi, alikuwa anawaita watu wa namna mbili. Anawaita watu ambao hawajasilimu, hawajaingia katika Uislamu, lakini anawaita hata wale ambao wako ndani ya Uislamu na wamekosea. Sasa walioko ndani ya Uislamu kuitwa kwa hekima na busara inaweza ikafaa, lakini mtu ni muuaji, mtu ni msengenyaji, ni mlevi, ni mharibifu, anakopesha kwa riba, anadhulumu watu, anaharibu hali ya hewa kama alivyosema khatibu katika hotuba yake. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia bil hikma, hebu muendee kwa hikma, muite na kumkosoa kwa hikma. Wanafalsafa na watafsiri wa mambo ya kidunia na ya diplomasia, hekima kwa lugha za kigeni ni wisdom. Yani hekima ni wisdom.
Lakini kuna neno jingine pale ambalo linaambatana na wisdom, yani ule ubusara, uhekima. Na imegawanyika sehemu mbili hekima. Hekima imegawanyika katika maneno unayoyasema. Hekima yangu unayotakiwa kufanya ni kukaa chini na kumwachia microphone. Ile ni hekima. Ili nisiwe na hekima, maana yake tutaanza kunyang'anyana microphone, na kitakachotokea ni ugomvi tu vyovyote vile, kwa sababu yeye hajaja kwa salama na mimi sitokubali kwa salama. Maana yake tumeshazua taharuki miongoni mwa yule anayekuja kuchukua microphone na mimi ambaye nimeishikilia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia utumie hekima katika kuwaita watu kwenda kwenye mambo ya Mungu, yani katika uongozi bora, utawala bora, hali ya maisha na namna ya kuendesha dunia ilivyo kama mashehe wanavyofanya. Lakini anasema wal mauidhatul hasana, na uzungumze au washauri, huwe na maneno mazuri wakati unazungumza nao. Haingii akilini mtu ni mwizi kakuibia mali yako, alafu upate nafasi ya kuzungumza naye vizuri. Katika akili ya kawaida, amempiga mwanao kwa kumuonea, amekusingizia jambo fulani, amekuonea na kukunyang'anya mali yako. Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hapo ndiyo pahali pa kupata hekima na kwenda naye katika kikao kizuri. Lakini anamwambia wakati wa mjadala, jadilianeni katika hali iliyo nzuri, katika hali iliyo nzuri, yani mwende kwa hatua, awepo mwenyekiti, awepo katibu, awepo msuluhishi. Yani hakuna mahali ambapo limeingia tatizo ila patakuwa pana shari tu, na hasa ukiliona. Lakini ukumbuke Mungu ndo anayejua ukweli wa huyo mkosaji na hata wewe unayesema huyu anakosolewa. Ndugu zangu, katika maisha tunayoishi kwa sasa hivi tutasikiliza mambo mengi mpaka tunapofika mwezi Disemba. Mwezi Disemba ndo tutakuwa tushapata, kama ni rais wa nchi tumeshampata, kama ni wabunge tutakuwa tumeshawapata, kama ni madiwani tutakuwa tumeshawapata. Na tutaingia mwaka mwingine wa kufikisha miaka mitano mingine ya uongozi utakaokuwa madarakani. Tahadhari katika haya yanayoendelea, tuchunge sana mihemko, kwa sababu wewe unaweza ukadhani unatenda haki, lakini approach yako ikawa inavuruga haki yako na inaleta vurugu katika nchi, na hasa viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa na wale wenye mamlaka katika nchi yetu. Lazima tuwe na good approach. Presentation yako unaitoa wakati gani na sehemu gani? Leo hii tunaye Mufti Daula Daktari Abubakar Zuberi, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Tuchukulie ni binadamu. Huwezi kushika maiki hapo ukamkosoa wakati unao uwezo wa kumfikia. Sheikh Hassan Saidi Chizenga, shekhe wetu miaka mingi Kinondoni, wana Kinondoni tunajuana. Ni binadamu. Anaweza kana jambo amekuendea sivyo, au ameliendea lijamii au li nchi au li jamaa, yani kwa maana ya mazingira. Huwezi kushika maiki hapa ukamkosoa hadharani, umesababisha vurugu. Unayo nafasi ya kumfikia. Tena kama mimi ninayo nafasi ya kwenda mpaka nyumbani kwake bila ahadi, hata akijifanya hajaamka mimi nitamsubiri mpaka aamke. Alafu mwambia, sikiliza brother, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa hiki nilikifanya hivi kwa sababu hii. Alafu wewe unajiona kumbe ulichokuwa unalaumu sicho, au ulichomlaumu anaona kweli hiki ndicho. Tunawashangaa sana watu walioko madarakani wanao uwezo wa kumfikia kiongozi yote katika nchi hii, alafu hawatumii njia sahihi za kumfikia. Hili sisi tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu wakati hayabondeki. Juzi tuna siku tatu mfululizo za kuombea nchi uchaguzi.
Shekhe hapa kwenye hutuba kaiombea nchi tupite salama kwa uchaguzi, lakini lazima wanasiasa na wenyewe watusaidie katika kupita kwa salama katika uchaguzi huu. Hatuwezi sisi tukawa tunasisitiza watu watulie, wawe na amani, alafu wewe unatengeneza mihemko, unawasema watu vibaya tena bila ushahidi, alafu eti watu watakunyamazia. Ni lazima vurugu itakuwepo tu, watu watakujibu tu. Wakikujibu ndo majibu ndo yatakuwa tayari ni vurugu hilo. Utatuingiza kwenye taharuki, utatuingiza kwenye matatizo. Mwisho wa yote tutagombana wenyewe kwa wenyewe, wakati waliotusababishia matatizo wako pembeni huko wanatucheka. Uzalendo. Uzalendo sio maana yake kujinasibu wewe Mtanzania au kujinasibu kwamba mimi Muhaya au kujinasibu mimi Muislamu. La hasha wakalla. Uzalendo ni kulinda mipaka ya eneo unalokaa, kuhakikisha unalisalimisha. Yaani wewe ile nchi au kijiji au mji usalimike kutokana na busara yako na hekima yako. Na kama kuna jambo linatokea ni baya, basi unalirekebisha kwa hekima na busara, kama alivyoelezwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ukitaka watu waje kwenye dini, hebu jadilia nao vizuri, waambie Mungu ni huyu na mtume ni huyu, haramu ndo hii, halali ni hii. Na bado Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama mnakumbuka, kuna wakati aliamua kuacha nafasi zake za juu, akakubali tu awe mtu wa kawaida. Suluhu ya Hudaybiyah mnaifahamu, ni ndefu, mashehe wapo. Alikubali hata asiandikwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakubali aandikwe Muhammad, ama sivyo? Akakubali asiingie Madina na asiingie Maka, na mtu wa Madina asiingie Maka mpaka kwa kiasi cha miaka 10. Lakini ilipita miaka mingi, japo haikufika miaka 10, lakini busara na hekima yake ilisalimisha watu kuuawa, ilisalimisha watu kuharibikiwa, ilisalimisha watu kupata matatizo. Ujumbe wetu ni kwamba viongozi wote wa dini, viongozi wote wa kisiasa na kila mwenye mamlaka katika nchi hii ajitahidi kutumia lugha zinazoweza kusalimisha nchi yetu katika kipindi hiki cha uchaguzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.